Haraka iwezekanavyo, sijui umeelewa.
Mm.
Yaani ya mabadiliko imetokea ghafla, alafu unaambia bwana, mechi ijayo unatakiwa kufanya moja mbili, unatakiwa uwe na utayari.
Na usipokuwa na usipotekeleza hilo ni kwamba faini itakuhusu.
Ndio.
Faini ni tuweke sawa ni milioni 3 na kuendelea, na huenda pia adhabu ya kushushwa daraja ikahusika pia kwa namna moja ama nyingine.
Ya, faini zinaendana na kanuni. Kama hakuna kanuni ambayo inanipasa mimi kupigwa faini, siwezi kulipa faini.
Sasa utapigwa faini mara ya kwanza ukikataa kutekeleza.
Unipige kutokana na kanuni. Kama kanuni inakuelekeza kunipiga faini, so be it.
It's okay, utatoa.
Lakini kama hakuna kanuni inayoelekeza kunipiga faini, au kama mimi unipige faini, siwezi kulipa.
Sasa kanuni inasema udhamini nembo ya mdhamini mkuu ya ligi kuu itawekwa kwa rangi zake halisi katika mkono wa kulia kwenye sare za timu za kuchezea, na timu zitalazimika kufanya hivyo kwa michezo yake yote ya ligi kuu. Hapa imemtaja mdhamini mkuu ambaye ni NBC, sote tunamfahamu.
Ambaye
Haijataja labda mdhamini.
Pengine labda tujaribu kuendelea mbele, tuendelee kutafuta pale ambapo atatajwa mdhamini mwenza, sijui umeelewa, labda kuna nafasi ya mdhamini mwenza, yaani haijaishia kwenye mdhamini mkuu, kwa sababu mdhamini mkuu anakaa katika upande wa kulia, inawezekana pengine mdhamini mwenza atakaa upande wa kushoto, watu watagawana bega, maisha yaendelee.
Yes.
si bana, ni mabingwa wa kupindisha bana. Hebu isome tena.
Mdhamini mkuu
Endelea kuitafuta nyingine huenda.
Ah, hiyo hiyo tu, hiyo hiyo.
hiyo hiyo,
Wewe isome tu. Ukiacha mdhamini mkuu, wewe isome.
Hii inasema, kanuni inasema nembo ya mdhamini mkuu wa ligi kuu itawekwa kwa rangi zake halisi katika mkono wa kulia kwenye sare za timu za kuchezea, na timu zitalazimika kufanya hivyo kwa michezo yake yote ya ligi kuu.
Ah. Mm. Ah.
Endelea kutafuta na kutafuta mengineyo sasa hapa.
umeelewa kanuni?
Usije kaambiwa nanongwa bure wakati ya mambo alishaisha.
Sasa mi pengine nataka kuiona hii mandate pengine ya okay, tuseme bodi ya ligi TFF, sio inatoka wapi ya kusema mdhamini mwenza naye anastahili kukaa katika eneo hilo, pengine upande mwingine
Na lazima vilabu vishirikishwe vyote.
katika mabadiliko yoyote.
Ya, mimi siwezi kuongea huku sababu niko nje, kwa hiyo siwezi kuvisemea vilabu kama vishirikishwa au vipi. Naweza nikasema vijashirikishwa, wakaja wakasema yeye Ambangile tumeshirikishwa wote. Naweza nikasema wameshirikishwa wote, mwingine akasema wewe ulikuwepo wakati sisi tumeshirikishwa. Kwa hiyo mimi sijui, nipo hewani kama vilabu vyote 18, 16 vilishirikishwa ama vilabu vinne ama vitano, I don't know, mimi sikuwepo kwenye hiyo kikao. Kwa kama vyote vilishirikishwa na wakakubali na wakasaini, basi itabidi wakubaliane waweke hiyo nembo. Lakini kama hawakushirikishwa na wamefuata kanuni, basi ni lazima watu wakae mezani. Haitakiwi watu kulazimishana ama kutishiana. Kama kanuni haielekezi mimi kuweka inembo, why niiweke? Kama unataka mimi niweke inembo, njoo mezani tuongee, kwa sababu mwisho wa siku this is business.
Yeah.
Kwa kama iliandikwa hapo, kanuni ni kanuni zinaandikwa, lakini kanuni huwa zinakuwaga na maboresho. Kwa kama kwenye kanuni mara ya kwanza haielekezi mdhamini mwenza na nyinyi mnataka sisi tuweke na mnajua hii biashara, njooni mezani tukae. Okay, hii ni kitu kingine ambacho nyinyi mnakihitaji, mnatakaje? Upande wenu mnataka vipi na si upande wetu tunataka vipi? Tukutane katikati ya barabara. Upande mmoja akisema hatutaki, basi hatutaki, kwa sababu haikuwepo kwenye kanuni, mnaiweka hii sasa hivi. Kama mnahitaji na sisi tuna matakwa yetu, tunataka A B C D. Mkitukamilishia hii tutawekeni hapa nembo
Kwa hiyo shida ya kwanza ilikuwa ni GSM kufungamana na timu za ligi kuu akiwemo Yanga, ambao ni wapinzani wa Yanga na wengineo, sio?
Na ehe,
Hiyo ndio ilianzia hapo. Ina maana angekuwa ni mdhamini mwingine isingekuwa tatizo, tusingefika hapa. Pengine ingekuwa rahisi moja kwa moja Simba kukubaliana na yote haya.
inawezekana. Sasa hiyo tuna imagine, lakini inawezekana
So kuimagine, kwa sababu walianza na fairness. Kitu cha kwanza ambacho wanakioji ni fairness.
Sasa ndo bado tupo kwenye kuimagine, kufikiria tu kwamba ingekuwa hivi ingekuwaje, ingekuwa hivi ingekuwaje, lakini yes.
Kwa kung'amua, unajua kwa kung'amua mimi ninavyoona, kwa sababu umeshaanza na fairness, kwa sababu tayari mdhamini anajihusisha na kuvidhamini vilabu vingine.
Yeah.
Hilo ndo tatizo la kwanza, hilo ndo tatizo kubwa.
It depends na business. Hapa katikati tuliwahi kusikia sakata labda ya Simba na Azam.
Yeah.
Azam walivyofanya nani, walivyochukua, walivyoingia mkataba na Yanga wa TV rights ya nini, program zao nini kuziuza kwa nao Simba tulikuwa tunaambiwa kuna dili kama hilo, afu kama likawa
Watu walipishana katika hesabu.
Au kuna kipindi hata
walipishana. Kwa hiyo ndio anapokuambia nasi hapo tuna imagine inawezekana hata angekuwa mtu mwingine tofauti ya GSM, mtu mwingine akisema ah, hii mimi dili labda inufaishi sihitaji.
kuna kipindi Young Africans pia kipindi kile ambacho timu zote zilikuwa zinatakiwa zipewe mgawanyo wa milioni 100 kwa ajili ya TV rights.
Young Africans nafikiri hawakukubaliana na hiyo, na Azam alikuwa hafungamani labda na klabu ambayo waliona wanastahili zaidi.
Kwanza waliona wanastahili zaidi.
Kwa hiyo saa nyingine unaweza kusema labda angekuwa mdhamini mwingine ingekuwa haileti shida, lakini shida kuu inaonekana ni kwamba kanuni hazielekezi hivyo na hakuna sehemu ambayo yani kuna kanuni inaelekeza kwamba mdhamini mwenza sijui avaliwe eneo gani. Kuna kipengele inaonekana hakipo sawa. Kwa hiyo hiyo inaonekana imewapatia meno baadhi ya vilabu hata kusema kwamba sisi tunaweza tukagomea hii, bado haki ipo kwetu. Na kuna mifano ya wazi. Kuna kipindi Premier League ile sakata la kuongeza subscription ilikuwa kwamba lazima vilabu vihusishwe na kuna idadi ya vilabu vilitakiwa yani kwa mfano sina kumbukumbu sahihi, lakini ilikuwa kuna idadi ya numbers fulani ya klabu ilikuwa lazima zithibitishe ili ile kanuni ipitishwe. Lakini inaonekana ile numbers ya vilabu ambavyo vilitakiwa vithibitishe havikufika, kwa hiyo ile kanuni ikashindwa kuthibitishwa. Kwa hiyo hata hapa kwetu labda kungekuwa kuna eneo linaelekeza hivyo kwamba kukitokea kitu fulani tunatakiwa tuhusishe vilabu vyetu, na ikifikia labda kwa mfano sasa tuna vilabu 16, sio? Vikifikia labda vilabu 10 vikithibitisha kwamba sisi tunamhitaji huyu, moja kwa moja atapitishwa, lakini ikitokea chini ya idadi hiyo hatapitishwa.
Yeah.
Lakini kwetu inaonekana sijui kama hakipo ama ni vipi, lakini nafikiri ilitakiwa iwe hivyo.
Sawa.
Ni kanuni hizi. Unakumbuka hata kipindi ambacho cha corona ligi ilivyosimama, tukawa tunaamini kwamba ligi haitoendelea tena, then tukawa tunaulizana hapa itakuwaje kuhusu bingwa, itakuwaje watu wanaocheza Champions League, watu wataoshuka daraja. Kwenye kanuni zetu kulikuwa hakuna kitu ambacho tunaambiwa likitokea janga kama hili tunaamuaje. Ufaransa wenyewe walimaliza ligi yao, Uholanzi walimaliza ligi yao, wakasema alikuwa juu juu, wa chini chini.
Yeah.
Lakini sisi kipindi kile kanuni zetu zilikuwa hazielekezi, kwa hiyo ikashindikana.
Haya. Ambangile, mimi naendelea tu kudadavua hizi kanuni, bado niko kwenye kanuni ya 16, kuna vifungu vyake humo ndani. Tukiachana na hiyo ambayo kuhusiana na mdhamini wa ligi kuu, mdhamini mkuu, kuna kifungu kinasema timu zitalazimika kuweka nembo ya mdhamini kwenye vifaa vyake vya kuchezea kama inavyoelekezwa na kanuni hizi au kwa maelekezo maalum ya TFF.
Wataweka nini? Mdhamini. Hawaja specify ni mdhamini gani.
Na hapo ndo kuna hiyo sintofahamu ambayo tunaijadili sasa hivi.
Sasa kama huja specify sasa wewe umesema tu mdhamini.
Sasa that means kwamba pia wana hiyo mandate ya kuamua kwamba sasa tumeingia udhamini na tumeingia udhamini na kampuni hii, then mtavaa
Mjaniambia mdhamini gani sasa?
Hapo mwisho anasema au nini?
Au kwa maelekezo.
au kwa maelekezo ya TFF. Kwa hiyo hii ipo kwenye kanuni,
Si ndio maelekezo ya TFF, sio ametaja mdhamini.
haijaelekeza kama atakuwa ni mdhamini mkuu au mdhamini mwenza.
Sasa hapo sasa ndio itakuwa bato ya kisheria kwa sababu kuna loophole hapo.
Unajua unakuja kufungwa na hiyo kanuni ya kwanza, kifungu cha kwanza, hiyo tu ya mdhamini mkuu, yani neno mdhamini mkuu,
Sasa ni kanuni ambayo inajitegemea kwa sababu iko katika
ni nembo ya mdhamini mkuu,
Kwa sababu iko kifungu kiko ndani ya hiyo kanuni mama, si ndio?
vifungu. Yes.
Kwa hiyo maana yake anapotaja mdhamini ina maana ameenda kwenye amerifaa katika mdhamini mkuu.
Sasa chini yake kuna general, yani kuna vitu ambavyo vimewekwa general.
Unless
Sasa hapo wamesimplify ile ya juu yake.
vinginevyo kama isingekuwa mdhamini mkuu huku angesema kama itakuwa na mdhamini mwenza na maelekezo ya TFF, lakini maelekezo ya TFF kutoka maalum kutoka neno mdhamini, si imeanza neno mdhamini?
Maelekezo maalum.
Mdhamini katika hiyo sentence imeenda imemalizikia maelekezo maalum.
Yaani hapo unajua imekuja kuondoa utata wa rangi. Wa rangi kwamba si au maelekezo maalum ambayo yanaweza yakatoka huko TFF. Kwa hiyo kama mmekubaliana wenyewe huku awe kwenye masuala ya rangi inaonekana anaweza akamalizika vizuri. Lakini huku wengine haiwezi.
Na hii tuiweke pia sawa. Kumbukeni baada ya huu mkataba kutolewa, TFF wenyewe walitoa taarifa. Wakasema kabisa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania limesaini mkataba wa udhamini wa ligi kuu ya NBC na kampuni ya GSM Group wenye thamani ya fedha hizo. Wakaandika kwa msisitizo, tunapenda kusisitiza kuwa mkataba huo wa miaka miwili ni kati ya TFF na GSM Group. Hivyo hakuna klabu wala mtu ambaye anaweza kutolea ufafanuzi mkataba huo zaidi ya pande husika, yani TFF na GSM.
Yaani hiyo hapo sahihi kabisa. Yaani hapo hadi hapo hapo sahihi.
kutolea maelezo, ufafanuzi Hayo
Ufafanuzi
Kwa hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kutolea ufafanuzi.
makubaliano. Sawa, ufafanuzi wa hayo makubaliano hatuutaki. Sisi tutabaki na kanuni.
Ehe, yani nakwambia, yani hapo hapo sahihi.
Sijui umeelewa? Wako sahihi, wako
Hapo wako
Eh,
sahihi kabisa.
sahihi sababu mkataba ameingia GF.
Kwa hiyo mnadili na kanuni.
Sisi tubaki kwenye kanuni.
eh,
Huu mkataba ameingia GSM na TFF, si ndio?
yani wala hapo hamna shida. Sasa Malaidi kwa mfano atakao utolee ufafanuzi
Na wakati wewe uko
Mimi siwezi mimi ni nani bwana?
yani mfano
na ndio maana labda hata kama Simba wanachodai kwamba sisi hatukushirikishwa na kweli na hawataki kutolea ufafanuzi. Sasa kama hatukushirikishwa, sisi ni taasisi ambayo tunajiendesha, tunajitegemea na hatutaki kutolea ufafanuzi. Kwa nini mje ghafla mtuambie sisi tuweke maneno?
Na ndio maana Simba wenyewe wanataka ufafanuzi huko huko.
Wanataka ufafanuzi
Bwana
Ndio wao wanatafuta
huko huko.
Bwana, naona mchezo utaishia hapa kwenye kanuni ya 16.
ufafanuzi.
Watu wataenda mbali sana. Sawa. Bwana, tuache na tuone kile ambacho kitaendelea kujiri kwa sababu kipo katika mikono salama na bila shaka majibu yatakuwa yakiridhisha na pande zote mbili zitakubaliana. Mwisho siku watu wanakubaliana. Ndio, hapo na kuisha, hii ni
Hii ni business unajua.
Ambangile ameshakataa swala la busara
biashara. Watu wanakipiga.
Unajua watu wanaamini football ni burudani tu, mambo tu labda ya kijamii tu nini, lakini hii ni business. Yaani watu wanajiendesha yani, kwa hivyo wanalipa mishahara, sijui wanaboresha kununua wachezaji, sijui kufanya nini.
Sawa.
It's business, lazima timu zitengeneze pesa.
Sawa. Bwana, shukrani sana kwa Win Princess.